Halo, utaniona hivi hivi mpaka unyakuo.
See me this way until rapture.
Siugui, siumwi, wala sifi.
I'm not falling sick. I'm not falling ill. I'm not dying.
Narudia tena, utaniona hivi hivi mpaka unyakuo.
You'll see me until rapture.
Siumwi, siugui, wala sifi.
I'll not get sick. I'll not fall ill. And I'll not die.
Narudia kwa mara ya tatu,
In the third time,
utaniona hivi hivi mpaka unyakuo.
you'll see me the same way until rapture.
Kama baba yangu mtu wa Mungu PJ1 Touch.
Just as my father PJ1 Touch.
Siumwi, siugui, wala sintakufa
I'll not fall sick. I'll not fall ill. I will not die.
mpaka Yesu anakuja kulichukua kanisa, mimi nitakuwepo.
Until Christ comes to take his church, I'll be there.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu aliyoyafanya Kristo.
Because of what Christ did.
Sasa kama alimwharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, sasa mauti itakuwaje tena na nguvu kwangu?
If he destroyed the one with the power of death, how can death have power to you?
Where?
Wapi?
How?
Inawezekana vipi?
Eti niumwe, eti niugue, eti unapigiwa simu unaambiwa prophet leo anaumwa, prophet leo anaugua.
For me to fall sick, for me to fall ill. The prophet today is sick.
Prophet haja. Ukiniona sipo hapa, jua nipo nafanya mapenzi ya baba yangu, lakini sio kwamba naumwa.
When you see I'm not here, I'm doing the will of my father. Not that I'm sick.
Sio naumwa, sio naugua.
Not that I'm sick. Not that I'm falling ill.
Never and ever.
Kamwe.
Mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi, na wao waupendao wanakula matunda yake.
Death and life, they are in the power of the tongue. Those who love it, eat its fruits.
Ukipenda mauti ingawa haina nguvu, ukiogopa, ukiitajataja, yes, itachukua nafasi.
When you love death, despite has no power, when you fear it, when you speak of it, it will take part.
Lakini ukitamka uzima, ukipenda uzima, uzima unachukua nafasi.
When you want life, when you love life.